Baada ya tukio kubwa kabisa hapo jana Yanga Afrika kutambulisha nafasi mbili ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu kubwa, nafasi ya CEO pamoja na nafasi ya afisa habari wa Yanga Afrika, na tumeona nafasi hizo tayari zina wafanyakazi rasmi, lakini kilichokuja kuzua gumzo ni nafasi ya afisa habari pale Yanga Afrika Ally Kamwe, na upande wa niseme upande wa nini, Privadinho wamepewa nafasi gani?
Mkuu wa kitengo cha maudhui.
Lakini hiyo
Kuna kitu ambacho watu wanakosea. Priva sio mkuu wa digital, ni mkuu wa maudhui. Unajua maudhui mawili yanaweza kapita kwenye digital platform au kawaida. Kwa maana unaposema maudhui ina maana unazungumzia chochote kile ambacho kinakwenda nje, it means kwamba kimepita kwenye mikono yake. Mimi naamini hata Ali atapoamua kwenda kusema, ina maana ni mpangilio wa kile ambacho ni hoja kutoka kwake. Na pia hata stories ambazo tutakuwa tunaziona kwenye Yanga Digital, kwenye applications, lazima zipite pia kwake, kwa maana kwamba ndo tahariri yenyewe.
Naam, mtazamaji, mbele yako ni mtangazaji kutoka EFM Twalibu Muha, na niko naye hapa, tunakwenda kuzungumza hiko ambacho nimekutanguliza nacho. Twalibu, stori kubwa nimeona imebadilishwa sasa, imeletwa upande wa jezi na kuondoka kule ambako labda tungesifia wale baada ya kupatikana watendaji Yanga Afrika, imekuwa jezi jezi. Unafikiri kwa nini stori imekuwa ni jezi ya upande mwingine haihusishi kufanya kazi Yanga Afrika? Hii imekaje Twalibu?
Kwanza asante sana, lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja. Tutoke katika masuala ya kujadili jezi, tuje kujadili nasaba, kwa sababu ni vitu ambavyo vilishavunjwa na maamuzi ya zamani kwenye klabu zote mbili. Wakati Ahmed Ally anakwenda Simba Sports Club, wapo watu ambao walimposti akiwa na kombe la Yanga, wapo watu ambao walimtuhumu kwamba yeye ni Yanga, lakini amefanya kazi na anafanya kazi. Wakati Haji Manara Senzo anatoka Simba kwenda Yanga na Haji Manara anatoka Simba kwenda Yanga, wapo watu ambao walimsema sana Haji wakamsifia sana Senzo, lakini sifa kwa Senzo ilikuja kwamba hii ni professionalism. Kwa Haji wapo watu wanaomsimanga mpaka leo hii. Mimi binafsi naumia. Yaani mimi nikimuona mtu anamsema Haji eti kwamba sio Yanga, yani naumia. Why kwa Senzo tuseme professionalism, alafu kwa Haji tuone ni uhuni? Sijui unanielewa vizuri? Yaani kuna tofauti gani? Simba ya Senzo ilikuwa ina orange ndani yake. Simba ya Haji ndo imekuwa ndo, yani kwamba imekuwa imekoza zaidi. Hapana. Tuheshimu maamuzi, tuheshimu ukuaji wa mpira, tuheshimu ukuaji wa taasisi. Alafu lazima tufahamu kuna nafasi za kuchaguliwa na nafasi za kuajiriwa. Kuna kuchaguliwa, kuna teuzi, kuna kuajiriwa. Haya ni maeneo matatu kwenye taaluma yanatofautiana na yanabebwa na njia tofauti. Anayeteua ni kiongozi mkuu kama maana ya mwenyekiti au president. Anayeajiri ni mtendaji mkuu. Ushanielewa? Na ndio maana unakuta kwamba hata waliofanya interview za Yanga siamini kama ni Hersi Saidi. Ni secretariat ndio imekaa ikafanya interview. Lakini pia anayechaguliwa ni kiongozi mkuu pamoja na wajumbe, na hawa wote wanachaguliwa kwa kupitia mfumo maalum ambao umepangwa, na wanaochagua ni wanachama. Ukitaka uwe na ridhaa ya kumpeleka mtu ambaye hana nasaba kamili na timu yako kuwa mwanachama, uwe na haki ya kuchagua. Ukiwa na haki ya kuchagua, sasa wewe unaenda kuimplement mawazo yako kupitia vote yako. Sijui unanielewa ninachokwambia? Sasa tukianza kusema huyu amevaa hivi, huyu amevaa vile, mimi binafsi kwanza naona ni upuuzi. Huyu amehama kutoka huku, huyu amekwenda kutoka huku, mimi naona ni upuuzi. Tuwe na hoja nyingine. Kama watu walikoseana makosa binafsi, tunaweza tukayajadili, yaishe, wafanye kazi, au kama hayawezi kuisha ni juu yao. Lakini tukijadili nasaba za vilabu tunakosea, kwa sababu tayari ni muongo ambao ushapita na ulishafanikiwa na ulishafanya kazi. Unaona, zamani ilikuwa ni vigumu kumuona mtu anatoka Simba, mchezaji wa kutoka Simba kwenda Yanga. Lakini miaka ya 70, mimi sikuwepo duniani, Mchezaji wa kwanza kabisa alikuwa ni Ezekiel Grayson ambaye ni baba yake huyu Aunty Ezekiel. Ndio mchezaji wa kwanza kutoka klabu moja ya kubwa ya Dar es Salaam kwenda klabu nyingine kubwa. Yeye ndio akafungua milango.
Sawa sawa.
Sijui kama hii kumbukumbu unayo.
Hapana, hapana. Wewe unanipa.
Ezekiel Grayson Jujuman. Unaona? Na mimi nilipata nafasi, niliweza kuyafuatilia haya kwa kina. Yeye ndo alikuwa mchezaji wa kwanza kumove kutoka Simba kwenda Yanga na ikafika hatua akawa akai kwake.
Sawa sawa.
Unaona? Lakini baadaye ikawa kwa wachezaji kawaida. Mwaka 2021 22 tumekuja kuona picha ya kawaida kwamba even mtendaji anaweza akahama, lakini tukumbuke katikati pia ishakuja kutokea kocha Sile Said Mzirai, aliwahi kuwa kocha wa Simba akaenda Yanga. Unaona, ndo kocha pekee nadhani mpaka leo amefundisha vilabu vyote viwili. Hapa katikati tumeona madaktari, daktari wa Yanga sasa hivi yuko Simba, kocha wa makipa wa Simba sasa hivi yuko Yanga. Unaona, ni vitu ambavyo tayari vishaingia kwenye damu. We drive football. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi naona sioni afya ya kuzungumza jezi za wasemaji, jezi za viongozi wa maudhui, sioni hoja.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.